Hakika ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Dunia imeumbwa na vitu vingi ambavyo katika macho ya kawaida ukija kuviona basi lazima ustaajabu. Shukuru Mungu umezaliwa una macho mawili unaona, masikio yako yanasikia vizuri, akili timamu na ubongo ulio sahihi, hauumwi mara kwa mara. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Walisema maajabu hayaishi duniani. Hakika ni kweli hayawezi kuisha. Kila siku Mwenyezi Mungu anaumba kitu kipya chenye upekee wake na utofauti na kile ambacho alikitengeneza mwanzo. Dunia ina vitu vingi sana. Tazama video hii ambayo imeonekana kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha mwanadada mmoja ambaye ameweza kuzaliwa akiwa na matiti matatu kifuani kwake. Unaweza ukaona ni jambo kama la kuchekesha, lakini lili lipo. So nini ambacho kimepelekea watu kushangazwa? Hali hii siyo ya kawaida kwenye maumbile ya binadamu. That's why watu wameamua kustajabu. Kutana na mwanamke mwenye matiti matatu akifuani. Mwanamke huyu anafahamika kama Kinsley amejizolea umaarufu mkubwa hivi karibuni na kushangaza dunia kwa watu wengi. Hii inakuja mara baada ya muonekano wake ambao aliamua kuonyesha wazi hadharani mara baada ya muda mrefu bila kuonyesha nini. Ana matiti matatu tofauti na mwenzake ambao wamekuwa wanazaliwa kawaida. Je, wewe unawahi kukutana na mwanamke mwenye hii aina na ulishakutana naye wapi? Ajabu gani la duniani ambalo ushawahi kukutana nalo na unatamani kutusimulia? Vitu vingi vinaweza kutokea duniani ukadhani bahati mbaya. Hapana, Mwenyezi Mungu aliumba kila kitu kwa makusudi yake. So hakuna kitu ambacho kilikuja bahati mbaya, ni upekee ya Mwenyezi Mungu anaamua kuweka kwa kila mmoja. Tazama vizuri video hii, utaweza kujionea mwenyewe ambacho nakizungumza. Short and Clear Films, inaitwa Chris JR ambaye nakuwa nakupatia info mbalimbali ambazo zimeweza kuhappen. Tukutane kwenye sehemu ya comment zeni tujuzane zaidi yale ambayo yameendelea kuhappen. Nikukumbushe usiache kusubscribe YouTube channel yetu, kisha ruhusu notification kwenye simu yako ili uwe kwanza kuzipata update mara tunapoziangusha taarifa muhimu.